Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues za trend huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe bana. Tuko hapa na IBRAH na baby mama wake, mama watoto wake, mama aliyemzalia mtoto CHINGA bana. Baada ya jana CHINGA mwenyewe kufunguka kuwa inabidi apime DNA kudhihirisha kuwa ni damu ya Mtwara huyi, lakini mama amekuja na kufunguka ya kwamba ilikuweje kuweje ikaweje mpaka ikafikia situation kama hiyo, IBRAH kukataa mtoto na ilikuweje mpaka wakaachana bana. Lakini bana amefunguka kwenye interview hii hapa bana, mimi ndo nilimwacha IBRAH, nilikuwa sijui kama nina ujauzito wake. Yeye ndo alimwacha IBRAH, alikuwa hajui kama ana ujauzito wa IBRAH bana. Amefunguka kwenye interview hii na mimi nikaona nikusogezee interview hiyo bana, akiwa anafunguka kuhusiana na maisha walivyokutana na IBRAH, ilikuweje mpaka wakakutana na ujauzito ulipatikanaje, wakaachana, nani alimwacha mwenzake na kufunguka ya kwamba yeye ndo alimwacha mwenzake na mambo mengine kadha wa kadha amefunguka. Hebu tena tukamsikilize huyu hapa, kisha tunarejea.
Mapenzi yetu yalikuwa yana nguvu kiasi chake. Kwa hiyo hata yule mtu ambaye nilikuwa naye kidogo hatukuwa sawa, japo tulikuwa tunaongea. Kiukweli kipindi naanza kumdate IBRAH, yeye mwenyewe ndo alikuwa anazingua huyo mtu wangu, na yeye alikuwa anajua. Stress ndogo ndogo ndo zikafanya na IBRAH tukawa kwenye mahusiano. Kiukweli sikuwaga na intention naye wala sikuwaga kumpenda. Alikuwa anamfikiria kama msanii. IBRAH nilimwacha. Kumbe nina ujauzito wake. Nilipokuwa nimemwacha nikawa nimeenda South Africa kibiashara. Kufika kule sikuona siku zangu. Nikampigia rafiki yangu Ninesa, akaniambia ni kawaida. Kwa mwezi ukakatika kimya. Kumbe tayari na ujauzito. Nilipokuja kurudi Bongo tena nikaona kimya, nikasema hapa ngoja nipime. Nilipopima nikajikuta na ujauzito. Na afu IBRAH kipindi hicho ananicheki ananitafuta, mimi namuignore sababu nilikuwa nimeshamwacha. Kwa nilipoenda hospitali kupima nikamjulisha. Nikamwambia bwana nilikuwa nimekuacha lakini mwenzako kumbe nilikuwa na ujauzito. Nikamuelekeza situation ya kuhusu DNA test, nimejadiliana naye mara nyingi, nilivyoona kidogo hatuna maelewano. Nikamwambia basi tufanye DNA test kama unahisi labda nakusingizia au nini, lakini hajawahi kukubali sababu mtoto anafanana naye. Yeye mwenyewe anaona kabisa nita
Sikiliza, umemsikiliza vizuri kabisa, amezungumza kwa ufasaha kabisa swala lake yeye na IBRAH ilikuweje mpaka akamwacha na nini na nini. Lakini wadau na wenyewe walituma jumbe zao hapa, hebu uje tusome moja baada ya nyingine. Hapo sasa kuna ujauzito huku. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba kwani IBRAH anasemaje? IBRAH yeye anasemaje? Lakini huyu hapa, hiyo biashara Sauzi ndo mtihani unapoanzia. Hiyo biashara Sauzi ndo mtihani unapoanzia. Lakini huyu hapa alituma jumbe yake na kusema kwamba Sauzi kibiashara, biashara gani? Sauzi kibiashara, biashara gani? Lakini huyu alikuja akatuma ujumbe wake na kusema ya kwamba bro, huyu mzazi TikTok huko yuko uchi anatafuta kiki. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba kwa hiyo sisi tufanyeje? Umesubiri mpaka mtoto akue mkubwa, amekuwa mkubwa, baba amekuwa star, endelea kulea mama, usituzalilishe wanawake. Sisi tufanye nini? Umesubiri mpaka mtoto kawa mkubwa, baba kawa star, sisi tufanye nini? Endelea kulea mama. Usituzalilishe wanawake. Lakini huyu hapa alikuja akatuma ujumbe wake akasema kwamba lea mwenyewe matako yako, hata mimi nisingekubali kwa situation kama hiyo. IBRAH CHINGA baba hakuwa na kitu hapo. CHINGA baba hakuwa na kitu hapo. Wahuni tunasemaga puligante, yaani hakuna kitu. Wahuni wanasemaga puligante, yaani hakuna kitu hapo. Mimba gani inakuwa na half time? Eti mimba gani inakuwa na half time bana wewe? Late shopping bana, eti mimba gani inakuwa na half time bana? Wanafanana kiukweli ila wewe unakosa, una makosa. Kiukweli wanafanana ila wewe una makosa bana. Wadada tulishakataa kujieleza, wadada tulishakataa kujieleza. Wewe ni kupeleka mtoto weka pale tembea. Wadada walishakataa kujieleza, malaika. Hakuna mtu huko nibebe, anibebe mimba. Hakuna mtu anibebe mimba. Naenda nao Sauzi. Hakuna mtu anibebeshe mimba, niende nao Sauzi. Hayupo. Kwa hiyo siku zake hakuziona kweli.
Lakini huyu hapa alikukuta bikra. Kwanza tuanzie hapo ili tupate chanzo cha mgomo. Tuanzie hapo ili tupate chanzo cha mgomo bwana. Lakini huyu hapa alikuja akasema, dada ajieleze ukweli, mimi sijaona kosa lake. Dada anajieleza ukweli, mimi sijaona kosa lake. Mjue sisi wadada huwa tunapitia kipindi unaona bora uwe na wakuzugia tu. Kuna kipindi unaona kabisa bora uwe na wakuzugia, siku ziende. Sasa huyu wakuzugia ndo kaweka mimba, unasema ni muache, kumbe umenasa. Huyo uliyomfanya wakuzugia ndo kapachika mzigo, alafu unamwacha, kumbe umeshanasa. Aneti bana, Aneti Edison amesema hivyo. Madada huwa amejieleza vizuri, huwa wanawakuzugia. Lakini huyu hapa Lahima Kasim, kanazingua aka sisi kakadai haki mahakamani, kanazingua aka sikakadai haki mahakamani, au kazi za watoto kwenye mtandao kuharibiana tu, ni kuharibiana tu. Kumbe IBRAH yuko sawa kutaka kupima DNA. Kumbe IBRAH yuko sawa kutaka kupima DNA. Huyu dada ni tapeli. Mchongo mingi Bongo anatafuta pa kutokea. Dada huyu ni tapeli, michongo mingi huku Bongo anatafuta pa kutokea. Hayo ndo madhara ya kulala na kila mtu, alikuwa hajui hata baba wa mtoto. Ulisubiria mtoto azaliwe ili aangalie sura. Alisubiria mtoto azaliwe aangalie sura. Hii sura inakuja kwa nani? Mbona sijui mtu aliyenipa mimba? Mbona huyu inakuja inakataa? Huyu inakuja inakataa. Sasa wafanya kwa sababu kwa huyu inakuja kama inakuja vile inakataa, ngoja nimpe huyo huyo. Oya Jafe, njoo huku. Wanasingiziwa mimba Jafe, amesingiziwa mimba Jafe. Oya Jafe, njoo huku. Wanasingiziwa mimba Jafe. Lakini hata mimi ningekubali hiyo mimba, maana unaonekana wewe ni msichana. Lakini ala, hata kama ni mimi sikubali hiyo mimba. Hata kama ni yeye asingekubali hiyo mimba. Jamani, akuje basi mtoto wa mtu anipe mimba, alafu niende zangu Sauzi kibiashara, nikirudi niambiwe nimwambie nina mimba yake, alafu nikae aje kwenye media anitangaze, au basi staki tena. Hii dunia inazungua, maana imesimama, mbona mambo mengi muda mchache. Hii dunia inazingua, imesimama, mbona mambo mengi muda mchache. Huyu hapa alituma ujumbe wake hivyo, lakini huyu hapa bila haya anaongea hayo yote. Vijana chukueni somo hapo, mkipata vijidada vya kujisahau, dawa yake ni kupiga mimba zeni, unapita hivi. Yaani chukueni somo vijana, mkipata vijana vya kujisahau unapiga mimba. Malaya mkubwa alijua atakufa maskini, muone. Malaya mkubwa alijua atakufa maskini. Kila stress mwanaume mpya, kila stress mwanaume mpya. Maelezo yake yana mambo mengi, maelezo yake tu yana mambo mengi bana. Huyu hapa alituma ujumbe, utakuwa ni wa mwisho kabisa kusoma katika kurasa zetu. Ashakuwa star, anatafuta attention kwake. Doko leo mtoto acha ungesema na huko Sauzi, ungesema na huko Sauzi ulikuwa unauza nini? Ungetuambia Sauzi ulikuwa unauza nini? Ulikuwa unauza nini Sauzi? Lakini huyu hapa alisema kwamba kamwe omba usikosee mtu wa kuzaa naye na naamka na mateso, utaamka na mateso. Pole sana IBRAH. Kama usikosee mtu wa kuzaa naye utaamka na mateso. Pole sana IBRAH. Lakini sasa maana Amejua kuhangaika, anachotaka ni nini sasa? Maki anajua kuhangaika. Mpenzi msikilizaji wa channel yetu safi kabisa, Safi Online, weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe bana. Situation umesikiliza interview hiyo ya mzazi mwenzake na IBRAH. Na baada ya hapo umesikiliza wadau wamezungumza nini, wametuma ujumbe gani. Na wewe weka comment yako hapo chini, gonga like, weka like yako hapo na weka comment yako hapo chini ili tuweze kuendelea kushare mawazo mimi na wewe. Unaona Safi Online ndo habari ya mjini.